Dube anashinda dhidi ya timu dhaifu, ni maneno ya Jemedari Said. Kwa mjibu wa mchambuzi wa soka hapa Tanzania, Jemedari Said anasema Dube ameshuka sana kiwango kwa sasa. Kwa sasa yeye anafunga dhidi ya timu dhaifu, ila anapokutana na timu zilizojipanga anashindwa kufanya maajabu yale aliyoyazoea kuyafanya na timu nyingine. Kwa mjibu wa Jemedari Said, anadai kwamba kiwango cha Prince Dube kimeshuka na tena kimeshuka tena sana, tofauti na alivyokuwa anatoka kunako klabu ya Azam. Kule alikuwa na kiwango kizuri, kwa kuwa hata sasa ukimwona Dube anafunga, basi anafunga dhidi ya timu dhaifu, lakini akikutana na timu ambazo zimejipanga anashindwa kufanya yale maajabu ambayo anayafanya dhidi ya timu ambazo zile nyingine ambazo zinakuwa ni dhaifu naye kwake, na ndio maana unakuta ameshinda. Prince Dube ambaye aliweza kujiunga kunako klabu ya Yanga akiwa anatokea kunako klabu ya Azam, basi aliweza kujiunga kwenye dirisha kubwa la mwezi Agosti 2024 na mpaka sasa ameweza kutumikia klabu hiyo ya Yanga kwa takriban miezi kadhaa. Basi mchambuzi huyo aliweza kutoa maoni yake juu ya Prince Dube kutokana na mwenendo wake wa kutokuendelea kufunga tena magoli kwenye kila mechi, tofauti na wachezaji wengine ambao wanakuwa wana maintain kile kiwango chao. Kwa mjibu wa Jemedari, anadai kwamba Dube yeye ameshuka sana kiwango chake na kwa sasa yeye anafunga dhidi ya timu dhaifu, ila anapokutana na timu zilizojipanga basi anashindwa kufanya maajabu yale ambayo aliyazoea kufanya na timu zingine ambazo zinakuwa zimejipanga vizuri zaidi. Aliweza kutoa maoni yake Jemedari Said kutokana na mwenendo wa Prince Dube ambao anaonyesha kwa sasa. Lakini kumbuka Prince Dube kabla ya kuanza kufunga alienda kwa pasta na pasta akamwambia kwamba Prince Dube atafunga sana, lakini baadaye atakuja kustopu kufunga, na baada ya hapo atakaa kwa muda fulani bila kufunga, na baadaye ndipo akija kuanza kufunga tena, basi atakuwa ni hatari zaidi, kwa kuwa Mungu atakuwa anampitisha kwenye hilo jaribu.